Aya, aya, aya. Basi wananchi wa Gilgil hamjambo? Gilgil hamjambo? Aya, basi wangwana wa Gilgil hamjambo? Gilgil Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa Gilgil kwa sababu nyinyi ndio mumeweka umoja wa taifa letu la Kenya. Watu wa Nakuru, nyinyi kama watu wa kaunti ya Nakuru, hapa ndipo tulisema ya kwamba tutaunganisha taifa letu la Kenya kutoka Nakuru. Na tulikubaliana ya kwamba Nakuru itakuwa chemichemi ya amani na umoja. Nawapongeza wananchi wote wa Nakuru kwa kuunganisha taifa letu la Kenya kwa umoja wenu. And I want to say thank you very much, the people of Nakuru County. Mimi nilikuja hapa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta na tukakubaliana na nyinyi, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, tukatengeneza serikali ya Kenya. Si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa sababu ya kura zenu na imani yenu, vile tumefanya Kenya mzima, hapa Nakuru tumehakikisha ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya maendeleo ya Nakuru iko katikati. Hapa Nakuru tumejenga barabara mpya kilomita 450, new tarmac in Nakuru County. Kutoka Subukia tumejenga hiyo barabara mpaka imefika Salgaa, Solai, imeenda kilomita 65. Tumejenga ya kutoka kule Kuresoi mpaka imefika Mauche, ya kutoka kule Olenguruone mpaka imefika Molo. Tumejenga mpaka imefika mwisho ya lami kule Narok. Wakati hii watu wa makelele, ngojeni, wacheni hii kelele kwanza. Hii kelele ngojeni, ngojeni, ngojeni hii kelele. Hii tarumbeta ingoje. Tulikuwa tunaambiwa tarumbeta italia kama tujaenda mbinguni. Ndio hii ama ni gani? Ngojeni. Bado tuko area. Ama namna gani? Ngojeni. Tukakubaliana wakati nilikuja hapa kwenu Gilgil, mnakumbuka 2018, mkaniambia mambo mawili. Mkaniambia ya kwamba hii mji wa Gilgil iko na shida ya drainage. Ni kweli ama si kweli? Na nikawaahidi ya kwamba hii serikali yenu mlitupatia, tutatumana hapa watu wa Kenha, na mimi naona hiyo kazi ya drainage Inaendelea, na mimi nataka niwahakikishie tutakamilisha hiyo mambo ya drainage, ndio muwache kusumbuliwa na maji hapa Gilgil. Wakati nilikuja pia mkaniambia ya kwamba mnataka barabara ya Langalanga ambayo ilikuwa inawapatia matatizo, na nikawaambia tutawajengea barabara ya Langalanga mpaka tuunganishe na machinery kule juu, kule mahali tunaelekea Nyandarua. Neguo kana tiguo? Tukakubaliana, nikawaambia vile vile tutaunganisha Naivasha mpaka Njabini. Saa hizi tunajenga hiyo barabara ya kutoka Naivasha kupitia pale juu inaenda mpaka Njabini. Tunaelewana? Wakati nilikuja hapa tena niliwaambia vile tunajenga shule ya teknolojia Kenya, hatutaki watu wa Gilgil wakose shule ya teknolojia. Leo mimi nimefurahi ya kwamba milioni 50 ya kwanza saa hizi tunajenga Technical Training College ya Gilgil, itaisha in the next several months, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukimaliza mjengo pia tutawawekea kwa budget shilingi milioni 50 ya kununua equipment ya hiyo shule yenu ya teknolojia hapa Nakuru, ili kusaidia na kuwapa nafasi ya vijana hapa Nakuru kusomea ufundi na teknolojia. Mbali na hiyo tunajenga hapa Gilgil, tumejenga zingine 5 shule ya teknolojia hapa Nakuru County. Tunaelewana? Tumejenga Kuresoi, tumejenga Subukia, tumejenga Bahati, tumejenga Rongai, tumejenga Naivasha kwa Jane Kihara na iko complete na kuna wanafunzi, na hii yenu ya Gilgil we are going to complete in the next several months, and we are going to make sure by next year watoto wa hapa Gilgil vijana wataanza kusoma ufundi na teknolojia kwa college yenu ya Gilgil hapa nyumbani. Tunaelewana watu wa Gilgil? Tunaelewana? Sisi tunajua bado mnahitaji maji. Mulituuliza mambo ya maji na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kuna damu kubwa tunajenga hapa juu inaitwa Malewa. Tumekubaliana na watu wa World Bank, na tukijenga hiyo damu italeta maji Naivasha na italeta maji hapa Gilgil. So mtupatie nafasi kidogo, hiyo kazi tutainyorosha. Sawa sawa, tumekubaliana. Lakini nilikuwa nimekuja kanisani hapa Kikopey na nikasema kabla sijarudi Nairobi lazima niwasalimie jameni. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali ingine mwaka ujao? Watu wa Gilgil muko tayari? Muko tayari tuunde hiyo serikali ya mwaka ujao? Muko ready? Muko tayari? Sikizeni. Hii kazi yote tumefanya, si ni kweli? Tumejenga hizi mabarabara, shule za teknolojia, tumeunganisha stima. Actually, when I came here the last time, muliniambia mambo ya stima, na mimi nataka niwaambie statistics. 2013 watu walikuwa na stima Nakuru County walikuwa watu 145,000, lakini leo tumefikisha watu 420,000 watu tumewaunganishia stima Nakuru County hii. Si tulikubaliana serikali tunaunda ni ya kuga na gweka, ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana hapa kitendawili haitaanza, ni wera itaendelea mbele, ama tulikubaliana namna gani? Tulikubaliana. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru na watu wa Gilgil. Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka ujao? Muko tayari? Muko ready? Mimi nataka tukubaliane hivi. Sawa? Si mnajua tulipanga tukasema tujenge reli, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tujenge hii ma-TTI, kwa sababu lengo letu Ilikuwa ni kujenga msingi ambayo tutatumia ili vijana hawa wapate ajira. That was our aim. Mnanielewa? Na tulipanga ndani ya Big Four. Si mulisikia Big Four? Tulikuwa tumepanga na rais ya kwamba ndani ya Big Four tuweke ajira ya hawa vijana kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing. Hawa vijana wapate kazi. Tukasema tutaweka pesa ya kilimo kwa ile mambo ya food security. Tukasema tutaweka pesa ya universal health coverage ndio tupunguze gharama ya matibabu. Lakini wakati Bwana Kitendawili alitutembelea, alituletea kisirani. Chama yetu ikasambaratika. Ile mpango ya Big Four ikakwama. Akakuja na mambo ya rege. Naye Mungu akatusaidia akasimamisha rege. Tunaelewana watu wa Gilgil? Na walikuwa na kiburi mingi, walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Sasa wamejua kuna Mungu dunia hii mwenye anaweza kusimamisha reggae. Ama namna gani watu wa Gilgil? Tunakubaliana? Mimi nawauliza hivi, ndugu zetu watu wa Gilgil, sawa sawa, mulinisikia nikisema siku ya mashujaa, nilisema katika ile mpango tuko nayo, kwa sababu mpango yetu ni ya kuunganisha Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo. Ile mambo hatukuweza kuyatekeleza kwa Big Four kwa sababu ya mambo ya rege na mambo mengine mengi. Mimi nimesema hiyo mpango ya Big Four mahali imebaki, tutajumuisha ndani ya hii bottom up ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Na hii ndio mpango, my friends. Vile tulikuwa tumekubaliana ndani ya Big Four ya kwamba agenda ni vile hawa vijana watapata kazi, ndio tukatengeneza mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing. Mimi nawaambia mwaka ujao, agenda ya kwanza, priority ya kwanza, kwa budget ya kwanza tutaweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Yes, hapo ndio priority iko. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Gilgil, nataka niwaulize, sisi wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, kuna nyumba ambayo haina mtoto amemaliza shule? Si wako wengi? Si wamemaliza shule? Tumewalipia karo, wako na certificate, wako na diploma wengine, wako na degree wengine, lakini saa hizi kwa kukosekana kwa ajira, hawa watoto wetu vijana wanahangaika. Wengine wameingia hata kwa ulevi, wengine hata uhalifu imetunyang'anya, wengine wameingia hata kwa madawa, wengine wameingia hata kwa depression, kwa sababu hatuna mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wako na ajira. Na ndio mimi ninasema ajenda ya kwanza mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa watoto wetu vijana wa Kenya nafasi ya ajira. Tunaelewana watu wa Gilgil? Tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni. Unajua hii Kenya iko na madharau na kiburi mingi. Sasa nyinyi niwaulize, mtu mzima mwenye akili timamu anaweza kutuambia aje ati kwanza hawa watoto waendelee kuhangaika, ati twende kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui mamlaka ya nani, ati hawa vijana wangojee? Sio ni ujinga? That's foolishness. Hiyo ni ujinga bwana, hiyo ni ujinga. Na ili tuondoe hiyo ujinga, lazima tuweke serikali ambayo inaelewa priorities ya Kenya ni gani. Ama namna gani watu wa Gilgil?
Mtu mwenye akili timamu, how on earth can anybody persuade this country that the priority is to go and create more powers for the president and create more positions, deputy prime minister, prime minister, assistant prime minister, for leaders, while millions of our young people are languishing? They have no jobs, they are in drugs, many of them are in depression. That is foolishness of the highest order. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu, watu wa Nakuru, watu wa Gilgil, hii ujinga lazima tuimalize, na kiburi na madharau ikome. Kenya hii si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi wote. Ama ni aje, ndugu zangu? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nimesema hivi, ili tuweze kuondoa umaskini kwa kweli, wafanyabiashara 80%, any economist can tell you, wafanyabiashara 80% wanafanya biashara katika sekta ya micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? 80% of all business. Huko ndipo nafasi nyingi ya kazi iko. Hapo ndipo uchumi inazalishwa. Ni kweli ama si kweli? Na wewe mtu ya Gilgil, usione tukisema micro, small, medium enterprise ukachanganya maneno. Hiyo ni Kiingereza. Hii micro ni mama mboga tu, hii biashara ya mama mboga. Na hiyo medium enterprise ni hii watu ya bodaboda na hao wengine. Ile ingine ni Kiingereza mingi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo hawa, kama sio jua ni mvua inawapiga, kama sio mvua ni wale mashylock wanawakimbiza, na kama sio Shylock wamekopa kutoka Fuliza, wamewekwa CRB, hawawezi kuendelea mahala popote. Tunasema hivi, mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, kila mwaka tutacommit 50 billion Kenya shillings katika hazina ya kuinua biashara ya micro, small and medium enterprise, tuweze kuinua biashara ya mama mboga. Itawezekana kwa sacco ya mama mboga tuweke pesa ya serikali. Inawezekana kwa sacco ya mtu wa bodaboda tuweke pesa ya serikali, ndio wapate mahali ya kukopa pesa, wasilipishwe riba, interest ya 10%, sijui 15%, ambayo per day, ambayo hakuna biashara inaweza kufanyika. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja Gilgil? Ndio mimi nimekuja hapa niwaulize watu wa Gilgil, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema twende tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, sijui nini prime minister? Mnakubaliana na hawa? Si hawa watu wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ama namna gani? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wapate ajira kwanza, na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao kwanza. Bwana, watu wawache maneno, ama namna gani? Tumekubaliana? Mimi nyinyi ni Gilgil, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Ati ni katiba ama uchumi mnataka tubadilishe? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Tuko pamoja? Sasa nyinyi mnasema tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini? Tuanze kwanza na hawa vijana ambao hawana kazi wapate ajira kwanza. Tuanze na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, tuwasaidie kwanza wapate biashara, pesa ya biashara. Na tuanze na wakulima tuwasaidie wazalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tuanze hapa chini, hapa hapa kwa bottom, alafu kila mtu tumpandishe, yani bottom up.
Munasema bottom? Ati munasema ni bottom? Wangapi wanakubaliana mimi bottom up? Bottom. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Nakuru? Neguo. Tumekubaliana? Mwisho. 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 Nauliza, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si tunajua hivyo? Umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Gilgil ya kwamba ili tuweze kuondoa madharau na kiburi kwa mambo ya Kenya, itatubidi sisi wote tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Vile tuliungana kwa Jubilee tukashinda serikali, lakini kwa sababu kuna wakora walikuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, tumewaambia ya kwamba kwa sababu mmesambaratisha Jubilee, tumeunganisha chama ya Wakenya ingine wote. Tuko saa hizi na wabunge 155 chama ya UDA, na tumesema kwa sababu tumeona umuhimu wa Wakenya kufanya kazi kwa pamoja, tumeunganisha chama ya UDA kwa sababu hawa wengine wanataka kuturudisha katika vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na tumewaambia haturudi kwa migawanyiko na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kuunganisha Wakenya wote. Mimi nimekuja hapa watu wa Gilgil kuwauliza kwa unyenyekevu, nyinyi si tunakubaliana jameni, umoja ni nguvu? Mnakubaliana tuungane ndio tuunde serikali ya mwaka ujao, mahali ambapo kila mtu ataheshimika, mahali tutaanza na kushughulikia hawa watoto wetu, mahali ambapo Wakenya wote watakuungana bila ya kujali rangi, bila ya kujali kabila, bila ya kujali dini, bila ya kujali sehemu mtu ametoka. Mnasema tuungane? Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane, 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 tuungane? So mnakubaliana na mimi ya kwamba tuungane hapa kwa chama ya UDA? Hiyo ya Wera ni Wera, hapo kwa Wera ni Wera, hapo kwa Hurubaro, hapo kwa Wera ni Wera. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Unajua hawa watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi, wanajifanya hawasikii, wanataka kuambiwa na sauti kubwa. Harambee! Sasa wamesikia. Wacha nirudie tena, harambee! Nikisema UDA tunasema Wera ni Wera. UDA! Nikisema UDA tuseme kazi ni kazi. UDA! Tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mi nataka niulize nyinyi, si tuko hapa na sisi ni watu wazima? Sisi ni watu wazima. Sasa mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Si ndio hawa ndio mimi nashindana na wao? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Nakuru, kwa sababu sisi ni watu wazima na tuko na akili. Mimi nauliza nyinyi, kazi ambayo mimi na Uhuru Kenyatta tumepanga hii Nakuru, si tumepanga TTI hapa tumejenga? Si tumejenga zingine tano Nakuru mzima? Si barabara tumejenga kilomita 450 ikiwemo ya hii Langalanga kupanda kwenda machinery? Si stima ndio hii tumesukuma from 150,000 mpaka 420,000. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao iko wapi hapa Nakuru? Kuna kazi yote wamepanga hapa Nakuru? Mimi nauliza nyinyi, kuna kazi yoyote wamepanga? Kuna barabara walipanga ikafanyika? Sasa kama mtu hajapanga kazi yoyote, wewe umekuwa prime minister, hujapanga kazi yoyote, wewe umekuwa vice president, hujapanga kazi yoyote. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnafikiria mtu saa ile amefika miaka 80 hajawahi kupanga chochote, akifika 8 years ndio atajua vile ya kupanga? Si ni watu ya kwenda nyumbani? Ama Tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Mwisho. Sasa mi nataka niwaulize. So unajua hawa wanaume siku hizi wanapangana wakisumbua Uhuru Kenyatta. Ukienda State House siku hizi wao ndio wamekwama huko. Mi nauliza nyinyi watu wa Gilgil. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta uongozi wa Kenya, hata pale kulikuwa na kesi ya Hague. Siku hiyo Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Mtu ya kitendawili alisimama na yeye, ule mwingine Watermelon alisimama na yeye, hawa wengine wa Cerelac walikuweko. Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya? Ama ni namna gani? Tuko pamoja? Kwani hawa watu wanafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Na unajua kuna watu wanatukosea heshima. Sasa niulize nyinyi watu wa Naivasha, watu ya hapa na Gilgil, kweli, let me ask you. Yaani sasa sisi ambao tulipanga 2013 tukashinda serikali, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukafanya ma TTI, mpaka hata hapa drainage tukatengeneza. Sasa mnatuambia ati sisi watu tukajenga tena 2017 tukapiga tena kura watu milioni 8, tukashinda tena tukaunda serikali. Sasa mnataka kuniambia kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali na tukafanya hii kazi yote, ati tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuja akuwe kiongozi yetu? Ah, bwana, hiyo ni madharau bwana. Hiyo ni madharau makubwa sana hiyo. Hiyo ni matusi. Yaani ati sisi hatuna mpango mpaka bana, bana. Hapana. Watu wanatukosea heshima. Ah, no, no. Yaani ati sisi tuko pamoja. Tumekubaliana. Tumejipanga. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Na candidate ni Hustler. Hebu nione kura ya Hustler hapa tukienda mbele. Haya. Niko hapa na viongozi wengine. Niko na huyu mrembo, mnamjua huyu mrembo?
Harambee! Harambee! Wananchi wa Gilgil, mumeamua chama itakuwa gani 2022? Sinione kwa mikono, itakuwa UDA. Na president 2022 atakuwa nani? Nisikie tena. Kwa hivyo msiitikie kuchanganywa na vyama vingine, tuingie kwa UDA ili tuweze kutengeneza serikali na tuweze kufanya ile bottom up so that kila mtu katika hii Gilgil aweze kuinuliwa. Harambee! Chama ni form ni Hustler. Form ni Hustler. Na mpango ni bottom up. Haya, one more time. Chama ni form Hustler. Na mpango ni bottom up. Thank you.
Haya, niko na wale wanatafuta viti hapa Gilgil. Haya, mpatie 1 minute. Ndio hiyo. 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Endelea, endelea bwana.
Mimi naitwa Mheshimiwa Kushi wetu Amani Kulwa na chama ni UDA. Nataka niwaulize Gilgil swali moja, swali moja peke yake. Ni nyinyi mlituma mheshimiwa akawauza kwa ODM? Ni nyinyi mlituma mheshimiwa
Aya, basi.
Oya. Hey,
Basi,
huyu anafanya nini?
Wananchi wa Naivasha hamjambo? Naivasha moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega, hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hebu munisalimie hewani watu wa Naivasha, nione watu wa Naivasha. Hey. Naona Naivasha ni kunoma. Eh? Basi kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Naivasha kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana Naivasha, asanteni sana. Na leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kanisani hapa Gilgil, nikasema siwezi kurudi bila ya kusalimiana na watu wa Naivasha. Aya, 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 tuweke mabango sasa chini. Hii mabango sasa teremshe chini, ndio wale wananchi wako nyuma huko tuweze kufanya mkutano mmoja. Basi ndugu wananchi wa Naivasha, kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi watu wa Naivasha na watu wa Nakuru ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka nirudie niseme kwa watu wa Naivasha, nyinyi ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Tumesema asanteni sana Nakuru na Naivasha. Mimi vile vile nataka niwashukuru. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Nataka niseme asanteni sana. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mengi tunafanya hapa Nakuru, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba serikali tutaunda ni serikali ya kuga na gwika. Tulikubaliana, sivyo? Si tulikubaliana serikali ya kusema na kutenda? Ndio sababu hiyo hapa Nakuru tumejenga kufikia sasa barabara kilomita 450 mpya ya lami Nakuru County. Hapa Nakuru tumeunganisha stima kutoka watu 150,000, saa hizi tumefikisha watu 420,000 tumeunganishia stima Nakuru County. Ya kwamba vijana wa kaunti hii lazima tuwajengee shule ya teknolojia na ufundi. Tumejenga ya Naivasha, tumejenga ya Bahati, tunaendelea kujenga ya Gilgil, tumejenga za Kuresoi, tumejenga ya kule Subukia. Mimi nataka niwaambie ahadi yetu kwenu kwamba kila kijana akimaliza form 4 atapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia. We have every intention to keep our promise. Watu wa Naivasha tunakubaliana?
Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua mumetuuliza maji, maji ya watu wa Naivasha. Mimi nataka niwaambie hivi, tumepanga tayari, watu wa World Bank wamekubali bwawa kubwa ya Malewa hapa Nyandarua. Sasa tuko awamu ya mwisho ili tukamilishe kandarasi ndio tupate maji ambayo itatosha mji wenu wa Naivasha na mji wa Gilgil hapa chini. Tunakubaliana? Tuliwaahidi watu wa hapa Naivasha ya kwamba hii Naivasha ndio itakuwa the largest industrial city in Kenya. Mimi nataka niwaambie hiyo mpango awamu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba reli ya SGR imefika hapa Naivasha, that is work in progress. And our commitment ya kwamba mji huu wa Naivasha, we will create the largest industrial city in Kenya in this town of Naivasha. Nyinyi mnanielewa watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Vile vile najua mnaelewa saa hizi tuko na msongamano mkubwa wa magari kutoka Nairobi kwenda Nakuru. Si ni kweli? Lakini mnaelewa ya kwamba tayari the contract ya kupanua hii barabara iwe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Mau Summit tayari ishawekwa sahihi. Na hiyo kandarasi safari hii tutahakikisha ya kwamba ile makosa ilifanyika pale mbeleni, barabara ikaweka town ya Naivasha kando. Kwa hiyo dual carriageway, we will correct that mistake so that watu wa Naivasha waweze kupata biashara kama towns zingine. Mnanielewa waungwana wa Naivasha? Tuko pamoja? Hata kama itatubidi tuweke hapa ile interchange ambayo itahakikisha kwamba watu wa Naivasha wasikosewe vile ilifanyika pale mbeleni. Tunaelewana watu wa Naivasha? Neguo. Neguo kana tiguo. Tuko pamoja? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na mambo mwaka ujao? Si lazima tujipange? Watu wa Naivasha mumejipanga? Muko chonjo? Muko steady? Muko ready kwa mwaka ujao? Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua hii mambo yote tumefanya tulipanga, si namna hiyo? Na mnajua tuliwaahidi ya kwamba baada ya awamu ya kwanza ya serikali yetu, hii awamu yetu ya pili ya Jubilee, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Tukaweka hapo ndani mambo ya ajira ya vijana, tukaweka hapo ndani mambo ya kilimo, tukaweka hapo ndani mambo ya matibabu. Si ni kweli? Lakini wakati tulipata wageni, wale wageni wakakuja na kisirani. Ile mpango yetu ya Big Four wakaharibu. Chama yetu ya Jubilee wakasambaratisha. Wakatupeleka mrengo wa rege. Rege naye Mungu akatusaidia akasimamisha. Si namna hiyo? Tuko pamoja watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Na unajua walikuwa na kiburi sana. Walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Lakini si reggae ilisimama? Ndio wajue kuna Mungu bwana. Wajue kuna Mungu. Wawache kiburi na wawache madharau. Hii ni nchi ya Mungu. Ama namna gani Naivasha?
Neguo, mimi nawauliza sasa, mulisikia nilisema juzi pale Mashujaa, na nikasema kwa sababu hatujatimiza mpango wetu wa Big Four vile tulikuwa tunataka, kwa sababu vijana hawajapata ajira vile tulikuwa tumepanga, kwa sababu hatujashughulikia kilimo vile tulikuwa tumetarajia ndani ya Big Four, nikasema nitaunganisha ile sehemu yote haijafanyika ya Big Four, nitakutanisha na hii bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi zetu kwa Wakenya. Tunakubaliana Nakuru? Tuko pamoja? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Nakuru, wale tunashindana na wao wanatuambia ati tuende kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, vice prime minister, ati tujenge hizo kwanza, alafu sasa ndio turudi mambo ya wananchi. Mimi nimekosana na wao watu kwa sababu niliwaambia hiyo ni ubinafsi, hiyo ni kiburi na madharau. Kabla hawatujaenda kubadilisha katiba, jameni, wakubali kwanza tubadilishe uchumi. Wakubali tubadilishe uchumi. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Kwa nini tubadilishe uchumi? Kwa sababu tukibadilisha uchumi tutatekeleza yale tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, hii uchumi tutaibadilisha, na ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ikiwa ajenda ya kwanza ni vile ya kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana milioni 4 wa Kenya ambao hawana ajira as a priority. Sijui kama tunaelewana watu wa Naivasha. Tunaelewana? Mimi nasema hivi na nataka mniangalie kwa macho. Mimi nasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa hii agenda yetu ya bottom up, item number 1, priority number 1, agenda number 1 kwa ile budget ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana? Kabla hawa watu hawajatuambia ati twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, please wangoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi, kwa sababu sisi tuko hapa, wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana wetu hawa tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma. Hakuna boma ambayo haina mtoto amemaliza shule, lakini hawana ajira, wanahangaika. Wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa ulevi, wengine wameingia depression. Sio mapenzi yao, kwa sababu hawana ajira. Alafu mtu anakuambia ati hawa vijana wangojee, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tupate cheo ya nani, cheo na nani. Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Hawa watu hawache ujinga bwana. Hapana. Na hii ujinga hii tutamaliza na kura ama namna gani? How on earth can anybody persuade this country that it is a priority to increase positions for leaders and not jobs for ordinary young people? You must be a madman. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo Mungu alisimamisha hii rege, kwa sababu aliona ubinafsi na ukora ambayo walikuwa wanafanyiwa hawa vijana wetu wa Kenya. Tunaelewana jameni? So mi nataka tukubaliane. Agenda namba 2, baada ya kusort out hawa vijana, agenda namba 2, 80% ya biashara yote Kenya, inafanywa katika sekta ya micro, small and medium enterprises, SMEs. Ni kweli ama si kweli? 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawawezi kukopa pesa kwa sababu wengi hawana title deed, wengi hawana security. Mimi ninasema kama kwa kweli tunataka kushughulika na wale wengi, hawa 80%, hawa watu wa micro, small and medium enterprise, na mtu wa Naivasha, Kiingereza isikuchanganye. Ukisikia tunasema micro, small and medium enterprise, micro ni mama mboga tu huyu, na hiyo medium ni huyu mtu wa boda boda, ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Tunaelewana? Tunasema we must invest resources in growing our micro, small and medium enterprise because this is the sector that employs the majority of citizens. This is the sector that drives the economy of our nation. Tunaelewana? Na ndio nimesema next year, kwa mapenzi ya Mungu, we will make sure that these enterprises have a place to do business. We will pass the necessary legislation to protect their business. Yaani tutawatafutia mahali pazuri pa kufanya biashara, tutatengeneza sheria ya kulinda biashara yao, na tutaweka hazina maalum ya wao kupata mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara zao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga? Kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda? That is what we must do so that we can grow these enterprises. Tunaelewana? Kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi wanahangaika, wengi wanakopa pesa, wanakopa kwa Shylock. Shylock anacharge hawa 10% per day. Wengine wanakopa pesa Fuliza. Fuliza inacharge hawa 6% per day. Nikuulize wewe mtu wa Naivasha, biashara gani utafanya na pesa umekopa na 10% per day? Iko biashara utafanya? Iko biashara mtafanya? Tunaelewana? No wonder watu wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu wanakopa pesa na wanalipisha interest ambayo hata ufanye biashara gani huwezi kulipa. Nyie mnanielewa? Si mulisikia rais ametangaza kwa mashujaa kusema listing ya CRB kwanza ingoje mpaka September next year? Si mulisikia rais akitangaza? Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kufikia August tutakuwa tumepitisha hii bottom up. Alafu August sasa mambo hiyo yote tu sort out. Kwani mnakuwa ala si August tunafanya uchaguzi? Si tunapitisha hii bottom up, alafu iende isort out hiyo mambo yote ya biashara, ama namna gani watu wa Naivasha? Tumekubaliana? Jambo la mwisho ningependa kusema la tatu, kwa sababu mimi nataka tukubaliane na nyinyi na tuelewane. Mimi sitaki mufuate hewa na sitaki mtu hapa akuja waambie Tibi Mtiala la ria ati mpige kura. No, lazima muelewe munapiga kura kwa sababu gani, ama namna gani, ndugu zangu? Si namna hiyo? Jambo la tatu, mimi ninasema tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I'm saying. Tunaelewana? Nimesema lazima tuweke pesa kwa biashara ama kwa kilimo, ndio tuweze kuwasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Tukiweza kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi, atapata pesa mfukoni. Na tukiondoa mabroka na hawa makatel wanatusumbua, chakula itafika hapa sokoni kwa bei nafuu. Chakula ikifika hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu hapa ataweza kulisha familia yake. Kila mmoja wetu hapa ataweza kujisimamia. Na kila mmoja wetu akijisimamia, kwa sababu gharama ya maisha tumelete chini, tutaanza kusimama kwa nchi yenye inaweza kujisimamia.
so that we can have a nation that can stand on its own two feet. Saa hizi kwa sababu ya hii changamoto nyingi tumekuwa nchi ombaomba. Tunaomba hapa China, sijui tunaomba nani, sijui tunaomba nani, mpaka hata heshima tumekosa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mimi nimekuja hapa kuwauliza ndio tukubaliane. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka sijui ya nani, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi. Bwana. Yes. Tubadilishe uchumi ndio vijana wetu wapate ajira, so that everybody can have something in the pocket. Tunaelewana? Jambo la pili, tukikubali kubadilisha hii katiba, because we will do it. Mnataka tungoje ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwanza tusort out hawa vijana wetu hawa wapate ajira. Tusort out hawa vijana kwanza as a priority. Ama namna gani? Tuanze na hawa vijana. Alafu tuende kwa hawa wafanya biashara wadogo wadogo wadogo, tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao. Alafu tusaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa chini. Hapa bottom hapa. Alafu ipande. Yaani bottom up. Ama mmesemaje? Hapa bottom alafu up. Bottom. Bottom. Mnasema bottom. Tunakubaliana bottom up? Hebu nione kwa mikono watu wa bottom up, watu wa bottom up. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si ni kweli? Vile tuliungana kwa chama ya Jubilee na tukaleta Kenya yote pamoja. Mimi nawauliza, kwa sababu chama yetu ya Jubilee ilipata ajali, ikapelekwa na watu wengine wakaigongesha, imesambaratika. Na sisi kwa akili tukasema vile tuliunda Jubilee ikatuweka Wakenya wote pamoja, tutaunda chama ya UDA na itaunganisha Kenya wote pamoja. Tayari chama ya UDA iko na wabunge 155. Kwanza yule Cate Waruguru aliongezeka jana. Sasa tuko wabunge 156 na kuna wengine wengi, kwa sababu hatutaki hawa watu waturudishe kwa siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. We have said no to ethnic politics. We want a united nation in a united party that we can all move together. Watu wa Nakuru, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Si tunakubali sote umoja ni nguvu? Mnakubali tuungane? Tuunganishe Kenya yote, jamii zote za Kenya, bila ya kujali rangi, bila ya kujali dini. Tuunganishe Kenya kwa hii chama ya mahasla ya UDA. Hii ya wera ni wera, hii ya kazi ni kazi. Tunakubaliana? Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa si tumekubaliana? Hii sasa mimi nauliza nyinyi, si sisi tuliungana 2013, si tukaunda serikali, si tukajenga reli, tukajenga barabara, hata stima tukaunganisha, tukashinda tena uchaguzi 2017, tukaunda serikali tena, watu milioni 8. Yaani mnaniambia Naivasha kweli ati kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali 2013 na tukauza serikali 2017, ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze?
Si hiyo ni madharau sana makubwa. Hiyo ni matusi bwana. Hao watu wanatutukana. Yaani sisi watu milioni 8 imekosekana mtu ya sisi kusupport mpaka tunaenda kuletewa mtu. Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama namna gani Naivasha? Si sisi tumejipanga? Ama ni aje? Si sisi tumejipanga? Si chama ni UDA? Si mpango ni bottom up? Na hustlers ndio huyu? Bado mko na story nyingine? Tutapangana namna hiyo? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, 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 tumejipanga. Bas. Niko hapa na wadosi. Niko hapa na viongozi wengine wengi. Ninaanza na mama wa hapa Naivasha, Mama Jane Kihara.
Sema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumejipanga na Hustler. Mliona kama nilipotea kweli kushikana na Hustler? Mliona kama nimepotea? Mmekubali tutembee na yeye mpaka mwisho, mpaka mwisho, ndio tuinue hii Kenya yetu kutoka bottom up, bottom up. UDA! Onyesha DP ya kwamba tuko na yeye, tuko na yeye, tuko na yeye. Asanteni sana sana kwa kujitokeza. Naona Kihage hapo hapo, mwambie tutafanya repeat match, tutapata repeat match.
Asante sana. Asante sana mama. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka Mathioya.
Haya, harambee! Harambee! Twauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Andũ a Naivasha mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũrũgamĩte na njamba ĩno? Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno ya UDA, ĩno ya wheelbarrow, nĩyo mũrenda? Ona yarumwo, ona yacambio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, ona yagirio gũthiĩ Ũganda, ona yatunywo thigari, nĩyo mũrenda? Nyoniai na moko. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nĩngũmũgeithia ndathiĩ kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ, nĩ mũkwenda ndĩmũgeithie? Asanteni.
Haya, niko hapa na Mami Mwenda, mbunge wa kina mama ambaye anatafuta gavana wa kutoka Nyandarua.
Harambee! Harambee! Mani rekei ndĩmũrie kĩũria. Ndĩmũrie. Kanda ĩno rĩ, na mũndũ wa vitendawili rĩ, we ũngĩenda ũ? We ũngĩenda ũ? Si ndio huyu? Si ndio huyu? Kwetu Nyandarua tumeamua chama ni UDA. Egoko Naivasha. Na je, nyinyi chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Mumshikilie, tushike kule Nyandarua na atakuwa fifth president of the Republic of Kenya. Asanteni sana, tunawapenda. Thank you very much.
Niko na mama anaitwa Lisa Chelule, mama kaunti wa hapa Nakuru.
Hey, wananchi wa Naivasha, harambee! Harambee! Ati harambee! UDA! UDA! President wetu 2022 ni nani? Ati ni nani? Mimi kama mama county bado nitaendelea kutetea kiti yangu ya women rep. Mungu awabariki sana. Harambee!
Niko hapa na mbunge wetu na nashukuru Mama Jane Kihara amesema.
Harambee! UDA! Form ni gani? Form ni gani? Chama ni? Na rais ni nani? Asante Your Excellency, karibu Naivasha. Naivasha yote ni Hustler Nation. Na ukituona hapa na Mama Jane, tumeamua hii bogi yote ni yako. Tarehe 9 mwezi wa 8 ugojee ripoti kutoka Naivasha kwamba tutahakikisha debe yote ya Naivasha inaenda Hustler Nation. Na sisi hatubaduki, wale wako nyuma tunawaleta. Asante sana, sisi tuko UD. Asante sana Your Excellency.
Mheshimiwa, niko na wanangu ambaye ni
Naivasha eh! Naivasha! Naivasha eh! Naivasha! Nikisema Ruto mara tatu, ya mwisho unamalizia State House. Ruto, Ruto, Ruto. Haya, 1 2 3. State House. Naivasha hatuna mpango wa kando, ni UDA.
Niko hapa na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Aya. Naivasha eh! Andũ a Naivasha, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mama niĩ nĩndamũrutĩra ngobia tondũ mũrĩ andũ a magegania. Ta rekei ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tũraigua atĩrĩrĩ, o mwanasiasa na mũtongoria marauga marathikĩrĩria ground. Tũrona wa igũrũ auga arathikĩrĩria ground, wa rũgũrũ arathikĩrĩria ground. Nĩguo maigue wega rĩ, ta merei ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? Ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? President witũ next year etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ndauga UDA tukauga kazi ni kazi. UDA, UDA. Koguo nĩ mwamera ground nĩ Ruto na UDA. Thank you mũno, Ngai amũrathime.
Haya, niko na mrembo wetu wa hapa Naivasha anaitwa Mama Susan Kihika.
Naivasha hai! Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sasa wananchi wa Naivasha, mumeona Hustler mwenyewe amekuja hapa, amewaelezea vision yake ya past 2022. Sasa mnataka hustler ama mnataka vitendawili? Mnataka hustler ama mnataka hustler? Eh? Haya, sasa amesema kwa kazi ya kwa kazi ajiri kwa vijana. Mnataka akuje aweze kuajiri vijana ama mnataka vitendawili? Mumesikia maneno ya maji, maneno ya barabara. Kwa hivyo wananchi wa Naivasha na waomba tuendelee kuregister kura zetu, kuchukua kura, tukae kwa UDA. Na 2022 president ni nani? Nione kwa mikono kama ni Ruto. Thank you very much. God bless you na muendelee kutushikilia. Thank you.
Haya, niko na MCA. Tunaelewana? Tukapanga mambo ya kilimo na tukapanga mambo ya matibabu, lakini bahati mbaya tulitembelewa na ule mtu wa kitendawili, akatuletea kisirani na akatuletea rege. Mimi nawauliza jameni, ule mtu wakati alifika, chama yetu ikakuwa na kisirani, ikaanza kufukuzana watu. Mpango yetu ya Big Four akasambaratisha. Lakini naye kwa sababu kuna Mungu mbinguni, ile rege yake Mungu akasimamisha. Tunaelewana? Si alikuwa anajigamba ati nobody can stop reggae? Si Mungu alisimamisha rege jameni? Si Mungu alisimamisha rege? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa hapa Kiambu na watu wa Lari na watu wa Kimende. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi kwa sababu mwaka ujao tunaunda serikali tena, na mulisikia nilisema siku ya Mashujaa, nikasema ile mpango yetu ya Big Four ya ajira na mambo ya kilimo na mambo ya matibabu tutaingiza ndani ya bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana? Nimesema hivi kwa sababu tulipanga na Rais Uhuru Kenyatta mambo ya Big Four. Nimesema hivi, ile mahali ambapo hatujatekeleza kwa hiyo Big Four, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza, priority number 1 katika bajeti ya kwanza, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Tunaelewana? Let me repeat. Wacha nirudie kwa sababu nataka tuelewane. Nimesema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza, plan yetu ya kwanza na budget yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana ajira kwanza. Because that was our plan. Mnanielewa watu wa Lari? Na tulikuwa tumekubaliana mambo ya housing, mambo ya agro processing, mambo ya value addition, mambo ya manufacturing, ndio tupate hawa vijana wapate ajira. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kimende, sisi wengi hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tumewasomesha hawa vijana, ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tumewalipia fees hawa vijana, ni kweli ama si kweli? Hawa ni watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Mimi ninasema haiwezekani ati twende tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya viongozi, ati tuongeze vyeo, ati prime minister, sijui vice prime minister, sijui deputy prime minister, sijui assistant prime minister, kama hatujashughulikia hawa watoto wetu. It is not possible. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mtu ambaye, kiongozi ambaye anatuambia ati twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi kabla hatujabadilisha uchumi hawa vijana wapate ajira, hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Sijui kama tunaelewana. That is foolishness. Inawezekanaje my friends? Inawezekanaje ati sisi kama viongozi kwa ubinafsi tuseme twende kwanza tujipangie mambo ya vyeo? Mimi ninasema kabla hatujabadilisha katiba kuongeza chochote, kwanza tubadilishe uchumi mpaka hawa vijana wapate ajira kwanza. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Na hiyo ndio kazi tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta ya Big Four kabla ya huyu mtu ya kitendawili kuja kutusumbua na mambo ya rege. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la pili, nyinyi ni wafanyabiashara. Biashara kubwa Kenya, 80% ya biashara yote, hata mulisikia rais akisema siku ya Mashujaa, 80% ya biashara yote Kenya ni sekta ya micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo sekta ndio inaendesha uchumi ya Kenya. Hiyo sekta ndio inazalisha nafasi nyingi za kazi. Tunasema next year, kwa sababu hiyo sekta ya SMEs hawana credit ya kutosha, hawana mpango ya kutosha. Wafanyabiashara hawa wengi, na mkisikia micro, small and medium enterprise, msifikirie ni mambo kubwa.
Hiyo micro small ni micro ni mama mboga, hiyo medium ni hawa bodaboda, na hii biashara ingine yote hii tunafanya. Ile ingine ni Kiingereza tu ya kuendesha. Nyinyi mnanielewa? Tunakubaliana? Mimi ninasema mwaka ujao hatutaki hawa wanabiashara wahangaike. Lazima tuwajengee mahali pazuri pa kufanya biashara, lazima tuweke sheria ya kulinda biashara yao, na lazima vile vile tuwe na hazina itakayowapatia pesa, kwa sababu wengi wanakopa pesa kwa Shylock, wengine wanakopa pesa kwa Fuliza, na Shylock na Fuliza wameweka hawa watu wengi kwa mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kimende, tunakubaliana ya kwamba tubadilishe uchumi kwanza, ili vijana wetu hao wapate ajira kwanza, na tuwe na pesa ya kusupport wafanyabiashara kwanza? Wangapi wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi? Sasa so tumekubaliana mambo ya katiba kwanza ingojee na rege ingojee mpaka tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza. Wangapi wanakubali tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza. Na tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee kutoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa kwa hawa jobless, tuwapangie ajira kwanza. Tupange kwanza wakina mama wa mboga wapate biashara na wale SMEs wafanye biashara. Tuanze hapo chini, na wakulima tuwasaidie watuzalishie chakula ya kutosha hapo chini. Yaani mnasema tuanze hapa kwa bottom, hapa bottom ndio tupandishe up, yaani bottom up. Mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa? Sasa watu wa Kimende, mimi niko na swali moja peke yake, na waomba munijibu swali moja peke yake, si mbili. Swali ngapi? Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si sisi ndio tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tukajenga TTI, tukaunda serikali 2017 tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, yani sisi watu milioni 8 tuliounda serikali mara mbili, 8 million of us, ati mnaniambia hakuna mmoja wetu tunaweza kuunga mkono mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuje atuongoze? Ah, bwana, sio ni matusi? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau? Yaani ati sisi watu milioni 8 Sasa niwaulize, mimi nauliza tu kwa unyenyekevu, yaani ati sisi watu milioni 8 sisi wote tumekosa mpango, hatuna plan, hatuna agenda, mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili, hajajenga chochote, hakuna mahali amejenga, mahali ameenda ni kubomoa, ati tunaletewa akuja atuongoze? Hapana, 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 hiyo ni madharau bwana, hapana, hiyo ni matusi makubwa sana. Hawa watu wanatuletea, hapana. Na tafadhali mwambie hawa kina Nyoro watuheshimu, wakwende kabisa, ama namna gani? Ati wanatuletea mtu ya kitendawili kuja kutembeza hapa, tufanye naye nini? No. Yani niulize nyinyi watu wa Kimende, surely. Yani surely. Yani ati sisi sasa tumeishiwa kabisa kiasi hiyo. Yani mimi niwaulize, huyu mtu hakuna mahali amejenga. Kama sio reli anabomoa, ni chama anabomoa. Kama sio Big Four amebomoa, ni Jubilee amebomoa.
Sasa hii mtu ya kubomoa ndio sisi tutakuja abomoe wapi? Hapana, hapana, no, no, no. No, hapana. Tumekubaliana mambo ya mtu ya kitendawili, we have no business. Si namna hiyo? Na hao watu wanatembeza bwana kitendawili hapa, watu heshimu bwana. Sisi tuko na akili, wasitubebee ufala ama namna gani? Sasa sikizeni, yani hata nasikia huyu mtu hata kutoa sadaka ni shida. Sasa mtu hata kutoa sadaka ni shida, na sisi ni watu wa kuamini Mungu. Huyu mtu mwenye hawezi kutoa sadaka si atuletea uganga? Hapana, hapana, watu wakwende na hiyo mtu yao hiyo. Tuko pamoja, tumekubaliana, tutatembea pamoja. Sisi ni watu tuko na mpango, si chama ni UDA, si mpango ni bottom up, na tuko chonjo. Wangapi wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Watu wajue tuko na mpango, my friend. Hapa niko na kijana anaitwa Karicho. Mpigieni makofi. Anatafuta kiti ya mbunge ya hapa Lari. Haya, Karicho shuka. Tuko na mmoja wetu, mbunge wenu wa zamani. Haya, haya, haya. Limuru hamjambo? Limuru hamjambo? Limuru mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Situsalimiane hewani hivi hata siku jameni. Hey! Hey! Mimi naona mko chonjo sana. Watu wa Limuru, kwanza nataka niombe msamaha jameni. Wananchi ndio wamenifungia njiani, ningefika mapema mnisamehe. Lakini mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa Limuru. Mimi niko na deni yenu, lazima nirudi hapa Limuru. Nikiwa mapema ndio tuonane uso kwa uso. Sawa sawa. Lakini hata na hivyo, mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani Limuru. Asanteni sana watu wa Limuru. Mara ya mwisho nilikuja hapa kwa mambo ya maji, si ni kweli? Katika mji wenu huu wa Limuru tumeweka pesa shilingi milioni 700 ya maji na sewage system ya hapa Limuru. Sawa sawa. Na mambo yale mengine yote hapa county number 1 tumepanga, tumejenga kilomita 700 mpya.
Tumepanga, tumejenga technical training colleges 7 mpya. Tumepanga, tumejenga, tumeongeza stima mpaka watu 520,000 people are connected to electricity in Kiambu County. Lego, tuko pamoja. Lakini leo nauliza hawa wangwana wenye mabango waweke chini ndio tuweze kuongea na wale wananchi. Tafadhali, kwa heshima, please. Please, tafadhali. Tuwekeni chini ndio tupate nafasi ya kuongea na kila mtu. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi watu wa Limuru. Mimi nimefika hapa hata ingawaje ni jioni ili tukubaliane. Sawa sawa. Ili tufanye nini? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Tulipanga na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, serikali tukaanza 2013, tukapanga, tukajenga mabarabara, tukajenga reli, tukaunganisha stima, hata shule ya TTI tukajenga. Si ni kweli? Mwaka wa 2017 tukawaambia tunaunda serikali tena pamoja na nyinyi, na tulikuwa tumetengeneza mpango ya Big Four, na ndani ya mpango ya Big Four tulikuwa na mambo ya ajira ya hawa vijana, mpango ya housing, value addition, agro processing, manufacturing. Ilikuwa ajenda yetu ya kupatia hawa vijana ajira. Tukapanga mambo ya kilimo na mambo ya matibabu, lakini bahati mbaya ule mtu ya kitendawili akatutembelea akatuletelea kisirani. Tunaelewana? Akatuletea mambo ya rege, akatuletea kisirani, chama ya Jubilee ikasambaratika, ajenda yetu ya Big Four ikakwama, akatuletea rege, naye Mungu wa mbinguni akatusaidia akasimamisha rege. Alikuwa anajigamba ati nobody can stop reggae, lakini Mungu wa mbinguni alisimamisha rege. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, tafadhali, tafadhali kidogo, lazima tukubaliane jameni, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaambie hivi, hata ingawaje huyu jamaa alisambaratisha mpango yetu, mulisikia juzi nikiwa pale Mashujaa nilisema ile kazi hatukufanya ndani ya Big Four tayari tumepanga ili tuifanye ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba ahadi yetu tunatimiza. Tunaelewana? Tunasema hivi, kabla ya hawa watu kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Wangoje tubadilishe uchumi ili hawa vijana tuwapangie ajira. Hawa ni vijana wetu tumewasomesha. Hawa ni watoto wetu tumewalipia karo. Lakini wengi wao wako na certificate, diploma na degree. Lakini kwa sababu ya kukosa ajira, wengi wao wameingia kwa mambo mabaya. Wengine wameingia ulevi, wengine madawa, wengine uhalifu, wengine depression. Lakini sio makosa yao, ni kwa sababu tumekosa kuwapangia ajira. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Limuru, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tutaweka pesa bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira. Neguo, neguo, nataka nirudie, nataka nirudie. Ngojeni. Nataka nirudie. Nataka nirudie kwa sababu ndio ukweli. Mimi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu Tutaweka katika budget yetu ya kwanza, priority number 1, bilioni 100 ya miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Limuru. Sawa sawa. Nataka munisikize jameni, kwa sababu mambo tunaongea hapa ni ya muhimu. Sawa sawa vijana, tafadhali. Mimi nasema hivi, inawezekanaje marafiki zetu ati mtu atuambie ati hawa vijana wangoje, wako na macertificate, wako na madegree, wako na madiploma, ati hawa vijana wangoje ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tutengeneze kiti ya prime minister, sijui assistant prime minister, sijui deputy prime minister, sijui vice prime minister, ya mambo ya viongozi, na hawa watoto wetu wanahangaika. Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? It is foolishness. Ama namna gani, my friends? Hiyo ni ujinga bwana. Wacheni mambo ya ubinafsi, mambo ya vyeo na viongozi wacha ingoje. Kwanza tu sort out hawa vijana, tuwaokoe. Hawa ni watoto wetu, hawa ni vijana wetu. We must give first priority to this generation. Tunaelewana watu wa Limuru? Neguo kana tiguo? Tunakubaliana? Jambo la pili, hawa wafanyabiashara wote, hakuna biashara, biashara inafanyika katika micro, medium and small enterprises. Ni kweli? Tunasema tunaweka pesa ya serikali katika micro, medium and small enterprise ili tuinue biashara ya hawa watu wadogo. Hawa tuwapangie mahali watafanya biashara, tuwapangie sheria ya kulinda biashara yao, na tuweke pesa ya serikali, hazina maalum ya kuinua hawa wafanyabiashara. Wengi hawana security, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock anawalipita 10% per day. Wakikopa pesa wanakopa Fuliza. Fuliza wanawalipiza 6% per day. Hakuna biashara inaweza kufanyika kama unakopa pesa 10% per day interest. Ndio wananchi wengi wameingizwa ndani ya CRB. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa mimi niko na maswali watu wa Limuru. Mimi niko na maswali matatu. Ya kwanza, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Sawa? Mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungoje ile inatoka juu hatujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Hapa kwa hawa vijana ambao hawana kazi kwanza. Tusota hawa vijana kwanza. Tuwapatie pesa ya ajira kwanza. Alafu tuende kwa mama mboga tumsaidie, tumuinue biashara yake. Alafu tumsaidie mkulima atuzalishe chakula ya kutosha. Yaani mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, ndio tuende up. Yaani bottom up. Mnasema bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa nione. Mimi nauliza nyinyi, si tumekubaliana mpango ni bottom up, na tumekubaliana kwamba chama ni UDA. Sasa mimi niko na swali ya mwisho. Tafadhali naomba munijibu. Tafadhali munisaidie kujibu. Niko na swali ya mwisho. Watu wa Limuru mtanijibu? Mimi nataka niwaulize. Si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si tumejenga reli? Si tumejenga barabara? Si tumeunganisha stima? Si hata maji hapa Limuru inaendelea? Tukaunda serikali tena 2017. Sasa mimi nauliza nyinyi, Ati kuna mtu anatuambia ati sisi tumekosa mpango, tumekosa plan, ati hakuna kwa hao watu milioni 8 hakuna mtu mmoja anaweza kutuongoza mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati atuongoze. Ah, my friend, hiyo ni madharau, hiyo ni matusi. Hapana, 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 hapana. Yaani mi nauliza nyinyi watu wa Limuru, sawa sawa, mi nauliza kweli, sisi ni watu wazima ama namna gani? Na tuko na akili. Ati mtu anatuambia ati sisi watu tulifanya komera komera, tukafanya turakudhuruka, tukaunda serikali mara mbili, ati sisi wote tumepotewa na akili, tumekuwa wajinga mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Ah, wacheni nani? Ah, watu wawache madharau na wawache upuzi, ama namna gani? Tuko pamoja. Sasa mtu hajajulikana kwa kujenga chochote. Kama sio kung'oa reli anavunja chama, kama sio kuvunja chama anavunja Big Four. Sasa mnataka kutuletea mtu ya kubomoa? Sisi ni watu wa kujenga. Tunatafuta mtu ya kujenga ama ya kubomoa? Saa hii si chama yetu ya Jubilee imesambaratika? Si ni huyo mtu alikuja kusambaratisha? Sasa mnataka twende hapo? Na kwanza hata mimi nasikia hata kutoa sadaka ni kazi ngumu. Sasa mimi nauliza nyinyi, hata mtu hawezi kutoa sadaka anaweza kutuongoza? Sisi ni watu ya Mungu bwana. Sisi ni watu wa kwenda kanisani. Tunamwamini Mungu. Mtu ambaye hawezi kutoa sadaka hawezi kutuongoza. Si atatuletea uganga? Hapana, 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 hapana. Hapana. Hawa watu wanazungusha bwana kitendawili kina Nyoro, waambie watu heshimu. Sisi tuko na akili. Akwende kabisa na hiyo watu yako. Ama namna gani? Nekuo kana tikuo. Tumekubaliana? Sisi tuko na mpango, hatuna mpango. Tuko na chama, hatuna chama. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Na tumejipanga. Hebu nione wale wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga. Watu hawaje upuzi. Tumekubaliana Limuru. Nimesema mimi niko na deni yenu. Lazima nirudi hapa mchana. Ndio niwaone macho. Ndio tukubaliane. Hiyo serikali ya mwaka ujao tuunde pamoja. Niko hapa na viongozi wengi. Niko hapa na muungwana anaitwa Maina. Ni wa Limuru hapa. Sema bwana Maina.
Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, UDA! Your Excellency, karibu sana Limuru. Na tunasema hapa ni mambo ya UDA. Wamama wa soko, watu wa bodaboda wameniambia wanataka kuja kwako kukunywa chai na wamenipatia proposal yao nikupatie uangalie mambo ya sako yao. Alafu Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu najua utakuwa rais wa Kenya na mimi ndio nitakuwa mjumbe hapa. Kuna lori ilichomwa na Charity Ngilu. Kuna lori ilichomwa na Charity Ngilu. Kwa hivyo ukiwa rais na mimi mjumbe, unipatie ruhusa nitumie pesa ya CDF niwanunulie hawa watu gari. Hawa watu hawa walichomewa gari. Hawa walichomewa gari. Alafu mara kitu ya mwisho, harambee! Kitu ya mwisho, Mheshimiwa Rais, upange siku tukuje kwako, tukuje chai na wewe. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Githire pia. Anatafuta kiti hapa.
Kuna Limuru Bodaboda Sacco. Hao vijana wameshikana wakachanga shilingi 300,000, wanataka kuimport spare parts za bodaboda. Mimi nimewalipia rent ya miezi.
Wetu, wewe ndiye mkubwa wetu, tunakuomba ucheze kama wewe. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Andũ a Limuru mwĩkuo, mama, nĩ twakena mũno, nĩ twakena mũno nĩ tondũ mweteterera nginya ũtukũ na nĩ tũgacoka kwĩ mũthenya. Njamba nĩ ĩno, ũyũ nĩwe president witũ ũyũ, ona mwenderio kitendawili, ũyũ nĩwe witũ. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Mheshimiwa Deputy Rais, kabla niende, huyu jamaa amekuchora vilivyo huyu. Na hii picha, haya, leta basi. Augire ti wega. Haya, asanteni sana, nĩ tũgoka kwĩ mũthenya, Ngai amũrathime.
Hey, Limuru, Limuru, chama ni gani? Mpango ni gani? Rais ni nani? Na gavana ni nani? Asanteni sana Limuru. Na nataka kuuliza ingine moja. Huyu mzee mnaona hapa anajua kazi? Nataka anajua kazi. Tupatieni kazi. Mtaona vile tutatengeneza hii kaunti na hii nchi. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Niko hapa na waziri wa mashinani,
Aya, Limuru oye! Limuru mũrĩega! Mũrĩega rĩngĩ! Tũgeithanie tuciarĩine! Asante, asante. Mheshimiwa Deputy President, hii watu ni watu wanakupenda sana na pia ni watu wananipenda sana. Mimi nataka niambie watu ya Limuru, sisi wote ni mahasla na chifu hustler ako hapa, na next year atakuwa rais wetu, na mimi baba nitarudi kiti ya gavana. Alafu niwaambie kitu moja, wale arĩa megũcemania na Njoro mere Nyoro ake acokerie Raila ngatho na Matiang'i na Maina Kamanda na Deep State na andũ a DPP arĩa mandutire obici, akenengerwo obici ya kũiya. Nyoro arie kahora, atige mwĩtĩo, gĩtĩ kĩa gavana kĩheanagwo nĩ mwananchi. Nĩ tũraiguithania next year nĩ tũkahũra kura ithuothe, nĩ tũkahũra UDA, UDA, UDA. Asanteni sana, Mwathani amũrathime mũno. Thank you.